Umeona eh? Sasa swala lako, maana najua nimeshamaliza kesi yako, lakini uko na la nyongeza.
Haya, swali langu ni je, Mungu ndiye alitengeneza religion ama ni binadamu?
Mungu ndiye alitengeneza religion ama ni binadamu? Swala zuri sana, zuri sana. Kwetu sisi Waislamu tunajua kwamba Mungu ndiye alitengeneza religion. Religion ni minor, it's an inferior word to the word dini. Religion, ngoja kwanza, tulia.
Hebu nisomee hapo.
Wewe si ndio umeleta hiyo kizungu. Sasa najaribu kuongeleza kizungu tena imekuwa ni balaa. Unajua maana ya inferior? Yaani religion ni neno duni sana kwa neno dini. Dini ni neno kubwa kabisa. Dini ni mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu ndiye ametakia watu. Mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu amekutakia dini. Waislamu sisi tuko na bahati, kama ni mbaya ama ni nzuri, wewe utaangalia. Uislamu umetufundisha ni jinsi gani tunafaa kulala mpaka tukiamka, kuanzia asubuhi kusukutua meno mpaka unatoka nyumbani unaenda kutafuta riziki yako, mpaka ukikuja kurudi kupanda juu ya kitanda, vipi unafaa kuishi exactly according to instruction. Ukiwa uko nje biashara unafanyaje? Ukiwa umeshinda na watu unaishi vipi? Ukiwa unafanya ibada zako unafanya vipi? Until when you come back to sleep. Umenielewa? So that is dini. It is not religion. Religion is an inferior word. Umeelewa? Nakuja pole pole. Sasa swala ukauliza, kwani dini imetoka kwa nani? Si ndio unakuwa unauliza dini imetoka kwa nani? Dini imetoka kwa Mungu. Ni njia ya maisha, njia ya vile gani utaweza kumwabudu Mungu, njia ya vile utaishi katika dunia. Umeona, Qur'an imedefine hizo zote mbili. Kwanza Qur'an inatuambiaje? Angalia katika sura ya pili aya yake ni 138 kama sijakosea. Ali, niko sawa hapo? Mpe huyo maiki. 238.
238 Qurani inasema 230 inasema hivi: Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu ni pambo aliyotufanyaje? Unaona, yani Uislamu kumbe ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba. Sasa tulia hapo, bado unachanganyikiwa. Kwa nini wewe unasema Uislamu ni pambo tena? Mbona sielewi? 30 30 Qur'an, 30 30 Qur'an.
30 30 Qurani hii 30 30 Qurani inasema, basi uelekeze uso wako,
Basi baada ya kuwa ni pambo sasa, Mwenyezi Mungu anatupea instruction
basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
katika dini lililo sawa sawa,
ndilo umbilo la Mwenyezi Mungu alilowaumba watu.
alilofanyaje? Mnaona
Yaani dini hii ya Kiislamu inaafikiana barabara na umbo la binadamu.
inafanyaje na nini? Ndio
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Tulia sasa. Mwenyezi Mungu anasema hakuna mabadiliko katika viumbe vyake. Sawa. Mwenyezi Mungu mpe. Mwenyezi Mungu ameumba mchana. Mchana imegawanyika katika sehemu ngapi? Unajua mchana imegawanyika katika sehemu ngapi? Ama siku imegawanyika katika sehemu ngapi? Siku imegawanyika katika sehemu kuu tano. Sawa? Kuna alfajiri ambayo early in the morning, kuna mchana inaitwa dhuhuri, kuna saa 10 inaitwa alasiri, kidogo jioni inaitwa magharibi, kisha usiku inaitwaje? Usiku wa manane. Sawa? Katika Uislamu tunaswali sisi mara tano. Tunaswali asubuhi alfajiri, tunaswali mchana adhuhuri, tunaswali saa 10, Alasiri, tunasali jioni magharibi, tunaswali usiku ishai. Wewe kwa viganja vyako una vidole vingapi? Tano. How many senses do you have? Five senses. Kwa nini? Unafikiri imegafulika tu, Mungu amestuka tu?
Mwalimu, haujanijibu swali langu.
Eh? Swali lako ilikuwa nini?
Lilikuwa Mungu ndiye aliyetengeneza dini ama ni binadamu?
Mimi naendelea bado na nitakujibu alafu nimalize. Sawa? Mungu anasema kwamba tuelekeze uso zetu katika dini iliyo dini, yaani Kiislamu, imeafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Sasa tunamaliza kwa swali lako, je, hii dini nani aliitengeneza? Sawa, mpe huyo. Qur'ani sura ya 5 aya yake ni ya 3.
Qurani sura ya 5 aya ya 3. Hii inasema umeharamishiwa
Leo makafiri
5:3
hapo chini, leo makafiri
inasema leo waliokufuru
wamekata tamaa.
wamekata tamaa katika dini yenu,
Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu.
basi msiwaogope,
Basi hilo ni jambo la kwanza, msiogope. Endelea.
bali niogopeni mimi.
Bali Mwenyezi Mungu anasema tunafaa kumwogopa yeye Allah.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Leo nimekukamilishieni dini yenu
na kukutimizieni neema yangu
na kukutimizieni neema yangu na kukupendeleeni.
na kukupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mpe.
Anayo
Ina maana Uislamu ni dini, ni mfumo wa maisha ambayo Mungu ndiye ametufanyia nini? Ametupendelea.
Umenisomea Korani, ni kweli?
Naam.
Kama hii dini vile inaelezea kwa Korani, bado hujanitafutia kifungo kwa Biblia ambapo kinapelekana na Korani.
Kwanza kile umeuliza itakuwa sasa mwalimu ndiye atakuja kukueleza. Mimi nishamaliza part 1. Part 1 na 2 mimi umeuliza swali hekalu ikajibiwa. Sasa ukamaliza ya dini imeisha. Sasa nataka kujua ile hiyo part yenye mimi nazungumza ya dini, je, kwa Biblia iko? Nadhani mwalimu wangu hata tusingoje mwenyekiti, tujue tu kwamba wacha tuelezane. Wa akhir dawana alhamdulillah rabbil alamin. Pole pole.
Haya, shukrani kijana mdogo wa Kibera. Rafiki yangu, umeridhika
Kivipi na bado swali
na majibu ya mwalimu?
kuridhika kivipi na bado niko hapa?
Aha, hebu rudia swali lako.
Nimeuliza
Ndiyo.
katika dini ni Mungu alitengeneza dini ama ni binadamu?
Ni Mungu na dini ni jina la Kiarabu, kwa Kiswahili ni njia. Sawa.
Kweli.
Sasa ukisikia dini ni Kiarabu, kwa Kiswahili mimi ambayo tunaongea na hapa kwa Kikuyu yako ni njira, no teno. Ni njia ya kufika kwa Mungu, si kama hii lakini.
Kwa hivyo ni Mungu alitengeneza njia
Wakati Adamu alikosea, aliomba arudi huko. Mungu akaleta njia enye Adamu akifuata na kizazi chake, mimi na wewe tutafika wapi? Yeah?
mbinguni. Sasa nataka nikuulize, hii njia ambayo tunamwabudu nayo Mungu ni njia gani ya kwanza ilikuwa yenye Mungu alitengeneza ndiyo akatengeneza hizi zingine?
Ndio.
Juu hizi zingine naziona zikikuja tu.
Mungu ni wangapi?
Mmoja,
Hakuwezi kuwa na njia ngapi?
mbili
Moja ni ya ukweli na ingine ni ya nini?
ya uongo. Sasa njia ya Kiislamu ndio ukweli
Sio mimi, 626 Qur'ani, sio mimi. Hebu mpe maiki kwanza usikilize kijana. Alafu wewe msabato usije ukapiga kelele. Wapi huyo msabato? Huyo mweupe mweupe usiweke mkutano yako kando, kuje uketi hapo. Teremka.
inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Ndio. Safi. Safi. Iliyo mpe. Kumbe hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya nani?
ya Mola kidogo kidogo iliyonyoroka.
Iliyofanya nini?
Nisomee Biblia bado. Unaona, ukisoma Qurani unasoma na Biblia. Hebu nionyeshe na Biblia penye inasema njia ya Kiislamu ndio iliyonyooka.
Sawa, subiri, chukua maiki kwanza. Ukisikia nikisema mimi ni Muislamu, Islam ni Kiarabu, sawa? Kwa Kiswahili ni unyenyekevu, kwa sababu Qur'ani imeteremka na Kiarabu, rafiki yangu, sawa.
Kweli.
Kwa hivyo aliyetafsiri na Kiswahili akatuambia jina Islam ni unyenyekevu au kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, to submit the will of God.
Kweli.
Hiyo ndiyo maana yake. Sasa ukiniambia nikuoneshe unyenyekevu kwa Biblia, nitakuonesha, kwa sababu ukiniambia nikuoneshe Uislamu kwa Biblia na Biblia si Kiarabu, si unaona wewe pia wewe yuko
Kwa nini si yuko juu? Unajua wewe umesema njia ni moja. Kwa hivyo hiyo njia imeandikwa kwa Kiislamu na ikaandikwa kwa Biblia.
Ndio. Ile kwa Biblia imeandikwa njia, haijaandikwa nini?
Ni kweli? Kwa hivyo ni tofauti.
Si tofauti, ni lugha.
Nikuulize swali.
Subiri, na Kizungu inaitwaje njia?
Tunaongea Kiswahili.
Ajibu tuko kwanza, kwa sababu kwa Kiarabu si ni dini na kwa Kiarabu ni nini?
Inaitwa path. Kwa Kiarabu mimi si Mwarabu.
Sasa nikakwambia Qur'ani imeteremka na Kiarabu ikatafsiriwa Uislamu ni njia ya nani?
Hata Biblia nilisikia ukisema imeandikwa na nini na Kiibrania, si ni kweli?
Biblia.
Si hivyo ndio ukianza ulisema?
Mwalimu wangu ndiye alisema. Mwalimu wangu alisema, sikiliza, Biblia imeandikwa na Kiebrania, akaitisha ule mzee andiko, Biblia ya Kiebrania iko wapi? Hata huyo mwinjilisti alikuwa, hata ukimpa maiki atakwambia hivyo.
Nikuulize swali.
Kwa hivyo usikilize, ndio.
Nikuulize swali lingine.
Ndio.
Hiyo ni swali ya maana sana. Waislamu hapo hujanijibu.
Kwanza huko tumemaliza. Sasa subiri najibu, kama uko na majibu yako mfukoni ni sawa.
Nimeona unaepaepa.
Narudia tena. Dini ni jina la Kiarabu, sawa?
Kweli.
Kiswahili ni nini?
Na ukaniambia dini ni Mungu aliumba.
Dini ni njia ya Mungu. Si ni yeye alileta?
Ndio. Kwa hivyo njia ni moja, ni Kiislamu, hizi zingine hapana.
Ehe, kumbe umeshafika.
Kwa hivyo sasa kama hiyo njia ni moja, mbona unasoma hii upande moja? Kwa hivyo sisi ni wapinga Kristo. Nikuulize, wewe ni Muislamu ni kweli?
Subiri.
Wewe ni Muislamu ni kweli?
Ndio.
Unaamini Yesu ni Mungu?
Mimi. Aha, na